Diamond hawezi kufanya ngoma ikaenda bila kufanya challenge. Ni maneno ya mashabiki kutokea nchini Kenya, ambao Mkenya mmoja amlipua Diamond Platnumz akidai kwamba Diamond hawezi kutoa ngoma ikaenda bila kufanya challenge. Hii kuja baada ya wimbo wake wa Komasava kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye kipengele cha challenge, ambapo alionyesha nchi tofauti tofauti zikiwa zinafanya challenge duniani kote, ndipo ambapo Wakenya wakaja juu kwamba Diamond anachokifanya ni anatoa wimbo, na kwa kuwa anatoa nyimbo, baada ya kutoa nyimbo ndipo ambapo anawalipa watu ili aweze kufanya challenge, na ndio maana muziki yake tunaona unaenda mbele, ila asilimia kubwa anawalipa watu ili waweze kufanya hizo challenge. Hivyo Diamond hawezi kufanya nyimbo bila kufanya challenge. Hivyo basi kama anaweza basi atoe wimbo na asiruhusu watu wafanye challenge. Kama mtaona hizo nyimbo zitafika sehemu yoyote, waliweza kuzungumza mashabiki hao kutokea nchi ya Kenya, ambapo Diamond Platnumz mpaka sasa wimbo wake wa Komasava ni wimbo ambao unaonekana ni kushikana kama nafasi ya tatu duniani kote kwa kufanya challenge, lakini pia na kupokelewa kwa uzuri zaidi na watu, na huku wengi wakidai kwamba sasa Diamond ameweza kutoboa duniani baada ya kufanya vizuri Afrika, basi sasa anafanya vizuri huko duniani kwa watu, kwa sababu mpaka watu maarufu zaidi saizi wanafanya challenge ya ngoma yake ambayo inajulikana kama Komasava, hivyo na kumtengenezea nafasi ya kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kwa hapa Afrika, lakini hata duniani. Lakini kwa upande wake wa Kenya, ambao mara zote wengine asilimia kubwa wakiwa wanampenda, lakini kuna wengine ambao ni mahater wamekuwa wakimpiga vita Diamond Platnumz, basi wameweza kudai hayo kwamba Diamond hawezi kutoa wimbo bila kufanya challenge, ambapo madai kwamba hawezi kutoa wimbo bila kufanya challenge yoyote. Hebu endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.